Wabariki sana, naomba mkae. Napenda kuwakaribisha tena kwenye maombi yetu ya Jumatano, ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 4 2025. Ombi letu linasema maombi ya kutumia upepo wa mashariki kupiga adui wa ongezeko lako kibiashara, kifedha na kiuchumi. Haleluya. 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 Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa ahadi. Naomba tuwe hapa. Tunaendelea na maombi yetu. Haleluya. Haleluya. Tumemaliza harusi. Haleluya. Tunaendelea na maombi yetu, maombi ya kupiga maadui wanaozuia ongezeko la biashara zetu, fedha pamoja na uchumi. Tutafungua kitabu cha Ezekiel 17, Ezekiel mlango wa 17 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ezekiel 17 9 mpaka 10. Neno la Bwana linasema, basi nena wewe, Bwana Mungu asema hivi, je, huo utafanikiwa? Yeye ataing'oa mizizi yake na kuyakata matunda yake, ili ukauke, kwamba majani mabichi yake yote yachipukayo yakauke, hata ikiwa hana nguvu nyingi, wala watu wengi wa kung'oa na mizizi yake. Naam, tazama, ingawa umepandwa, je, utafanikiwa? Hautakufa kabisa upepo wa mashariki utakapokupiga? Naam, utakauka katika matuta hapo ulipopandwa. Haleluya. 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 Mmeona hilo neno? Amina. Kwa hiyo tutaendelea na maombi yetu. Nirudie ombi. Asante. Amina, narudia kusoma. Ni Ezekiel 17:9 mpaka 10. Basi nena wewe, Bwana Mungu asema hivi, je, huo utafanikiwa? Yeye ataing'oa mizizi yake na kuyakata matunda yake, ili ukauke, kwamba majani mabichi yake yote yachipukayo yakauke, hata ikiwa hana nguvu nyingi, wala watu wengi wa kung'oa na mizizi yake. Naam, tazama, ingawa umepandwa, je, utafanikiwa? Hautakauka kabisa upepo wa mashariki utakapokupiga? Naam, utakauka katika matuta hapo ulipopandwa. Haleluya. Haleluya. Ombi linasema kutumia upepo wa mashariki kupiga adui wa ongezeko lako kibiashara, kifedha na kiuchumi. Kwa hiyo leo tutafanya maombi ya kwenda kupiga kila mizizi ya ufalme wa giza ambayo imeota kwenye maisha yetu kwa upande wa fedha, kiuchumi na hata kibiashara. Wakati mwingine hatufanikiwi kwa sababu kuna roho zimepandwa, zimepanda mizizi, zimeweka na matunda kwenye maisha yetu, kwenye fedha, uchumi, biashara. Kwa hiyo tutaenda kumwomba Mungu kwa kutumia upepo wa mashariki, tukapige zile roho, tukaondoe na mizizi, tukakatekate kila kitu, channel zao, connection zao kwa kutumia upepo wa mashariki. Mizizi inaweza ikawa ni mizizi ya ugonjwa. Adui anaweza akapanda mizizi ya magonjwa. Unashangaa kila ukifanya kazi, ukipata fedha zinaishia kwenye magonjwa. Ukipata tu fedha, mara mtoto ameumwa, mara ndugu yako ameumwa, mara mume wako ameumwa, zile fedha zako zote zinaishia kwenye matibabu. Mizizi inaweza ikawa ni hasara. Unafanya kazi ya upati hasara, unafanya biashara hazina faida. Pia mizizi inaweza ikawa ni kutapeliwa. Kila unavyohangaika kwenye biashara, unavyojihusisha kwenye kila aina ya biashara, uchumi, unakutana na matapeli, wanakutapeli, wanakurudisha nyuma. Ina maana pale kunakuwa na kuto kuongezeka.
Na sisi tunadili na wale ambao wanazuia ongezeko kwenye biashara, kwenye fedha pamoja na uchumi. Pia mizizi inaweza ikawa ni chuma ulete, inaweza ikawa ni mapoza pia. Unafanya biashara, uchumi, fedha zako haziongezeki, hamna ongezeko kwa sababu kuna roho ya chuma ulete, kuna roho ya mapoza. Kila unachofanya kwa mikono yako hakikui, hakiongezeki. Haleluya. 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 Kwa hiyo tutaenda kufanya maombi siku ya leo. Jitathmini kwenye maisha yako. Ni wapi ambapo unaona hapako sawa? Ukamwombe Mungu leo apite kwenye uchumi, kwenye fedha, kwenye biashara yako, akaondoe ile mizizi, ikiwa ni mizizi ya magonjwa, ikiwa ni mizizi ya chuma ulete, hasara, kila aina ya mizizi ambayo adui amepanda kwenye biashara yako, kwenye fedha, kwenye uchumi au kwenye maisha yako kwa ujumla. Haleluya. Basi naomba tusimame ili tuweze kuanza maombi yetu. Basi kila mmoja ajiandae kabisa tunapoenda kuanza maombi yetu. Jiconnect na Roho Mtakatifu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Ita wewe, wewe
ni Mungu wetu,
Mungu wetu ni Mungu unayeweza. Wewe, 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 Yesu ni Mungu we, mwenye nguvu ni Mungu unayeweza, unaweza, weza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, weza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Amina. Basi tutaanza maombi yetu. Tutafanya maombi ya kuomba. Usisubiri mwenzako aombe. Kila mmoja ajiandae kuomba kabisa. Ombi linasema kupiga maadui wanaozuia ongezeko kifedha, kibiashara, kiuchumi. Tuombe, jiandae kabisa kuomba. Omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya kanisa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Mungu mwenye nguvu. Sasa na kitabu cha Ezekieli 17 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tunaomba Mungu uliye mwaminifu, kazuie, ukaribu, ukapige kila adui aliyesimama kaeka mizizi kwenye maisha yetu, kwenye uchumi wetu, anayezuia ongezeko kibiashara, kifedha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila adui aliyejinua kaeka mizizi kwenye maisha yetu, aliyejinua kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili kuzuia ongezeko la fedha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu uliye mwaminifu, tunaomba ushuke sasa kwenye ibada yetu ya siku ya leo, ukafanye operation ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, ukawasambaratishe kwa upepo wa mashariki wote Wote waliojipanga, walioweka mizizi, haijalishi ni mizizi ya aina gani, katika jina la Yesu Kristo, haijalishi wana uhalali gani ndani yetu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu tunaenda kuharibu hiyo mizizi, tunaenda kukatakata, tunakausha, tunang'oa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi hiyo mizizi imepandwa wapi, haijalishi hiyo mizizi iko wapi, tunapeleka upepo wa mashariki, tunaenda kukausha hiyo mizizi, tunakausha katika jina la Yesu, tunang'oa hiyo mizizi kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sante Yesu kwa ajili ya upepo wa mashariki, na sisi sasa tunaiamuru upepo wa mashariki uanze kuvuma, upepo wenye nguvu, upepo wenye moto ndani yake, upepo wenye joto ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Upepo wa mashariki umeshuka mahali hapa, upepo wa mashariki umeshuka mahali hapa. Tumia upepo wa mashariki kama upanga, tumia upepo wa mashariki kama upanga, teketeza kila falme za giza zilizoweka mizizi kwenye maisha yako. Haijalishi ni mizizi ya magonjwa, teketeza hayo magonjwa. Haijalishi ni mapoza, haijalishi ni hasara, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatuma upepo wa mashariki kwenye ulimwengu wa roho, upepo wa mashariki kwenye ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza, ikiwa ni mizimu imeweka mizizi kwenye biashara zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, zinasababisha kupoza, zinasababisha kukosa faida, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Fedha zinaibiwa, fedha zinapotea kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatuma upepo wa mashariki, tunatuma upepo wa mashariki uvume ndani yetu, uangushe, ung'oe, uharibu kila pando, kila mizizi adui aliyopanda ndani yetu, katika jina la Yesu. Kila aina ya mizizi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatumia upepo wa mashariki, tunatumia upepo wa mashariki, tunatumia moto ulioko ndani ya upepo wa mashariki. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, unakatakata mizizi, unakatakata mizizi iliyopandwa na adui katika jina la Yesu. Haijalishi wamepanda wapi, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunapita kila kona, tunakata mizizi, tunang'oa mizizi, tunakausha, tunakausha kila mizizi, kila mizizi ambayo adui amepanda kwenye fedha zetu katika jina la Yesu. Kila mzizi unaosababisha kutokuwepo na ongezeko la kifedha ndani yetu, kwenye kanisa letu, kwenye maisha yetu, kwenye biashara yetu, katika jina la Yesu. Kata hiyo mizizi inayozuia ongezeko la kifedha, kata hiyo mizizi kwa jina la Yesu, kata hiyo mizizi kwa damu ya Yesu, kata hiyo mizizi, peleka moto, peleka moto ulioambatana na upepo wa mashariki, teketeza, kausha katika jina la Yesu, kausha kwa damu ya Yesu, kausha katika jina la Yesu. Tunatuma upepo wa mashariki upite, upite kwenye fedha zetu, ukaushe hiyo mizizi adui aliyopanda kwenye fedha zetu, kila uhalali wa adui katika fedha zetu kwa jina la Yesu. Upepo wa mashariki unapita, upepo wa mashariki unapita, upepo wa mashariki unapita kwenye fedha zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Unang'oa hiyo mizizi, unang'oa hiyo mizizi, unang'oa hiyo mizizi, unakausha, unakausha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa giza uliopanda mapando yake kwenye fedha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukaeka uadui kati yetu na fedha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaondoa, tunakausha, tunakausha kwa upepo wa mashariki, tunakausha katika jina la Yesu, tunakausha kwa upepo wa mashariki katika jina la Yesu. Tunang'oa hiyo mizizi, tunang'oa hiyo mizizi, tunang'oa hiyo mizizi inayoiba fedha, roho ya chuma ulete kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya chuma ulete iliyojinua kwenye maisha yetu, inayoiba fedha, inayoharibu fedha katika jina la Yesu. Kila mizizi iliyopandwa kwenye fahamu zetu, tunashindwa kubajeti fedha zetu katika jina la Yesu. Ng'oa hiyo mizizi, ng'oa hiyo mizizi, ng'oa hiyo mizizi, peleka upepo wa mashariki, ng'oa hiyo mizizi, angusha, teketeza Kausha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iliyoshikilia uchumi wetu kwa damu ya Yesu Kristo, tunapeleka upepo wa mashariki, tunapeleka upepo wa mashariki, pepo wenye nguvu, pepo wenye nguvu, pepo wenye nguvu, pepo wenye nguvu, unaangusha falme zote za giza zilizoshikilia fedha zetu, zilizoshikilia uchumi wetu, zilizoshikilia biashara zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa giza uliotesha mizizi kwenye uchumi wetu, katika jina la Yesu tunapeleka upepo wa mashariki, tunapeleka upepo wa mashariki, tunapeleka upepo wa mashariki, tunapiga mizimu iliyoshikilia fedha zetu, roho za mizimu katika jina la Yesu. Achia fedha zetu mlizoziweka kwenye makaburi kwa damu ya Yesu. Peleka upepo wa mashariki, peleka upepo wa mashariki, peleka huo moto, wateketeze wote walioshika fedha zetu, ikiwa ni mizimu, ikiwa ni waganga, ikiwa ni wachawi, ikiwa falme zote za giza, hata kuzimu tunapeleka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walioshikilia fedha zetu katika jina la Yesu tunapeleka moto, tunapeleka upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki unapita kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Falme zote za giza, falme zote za giza zilizoshikilia fedha zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza unaozuia ongezeko, unaozuia ongezeko, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunaita upepo wa mashariki, upepo wa mashariki upite kila sehemu, upepo wa mashariki uvume juu yao, uvume juu yao, wateketeze, wateketeze katika jina la Yesu. Teketeza wanaosababisha hasara katika jina la Yesu, wanaosababisha hasara, wanaosababisha mapoza kwenye mikono yetu, walioshikilia mikono yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ng'oa hiyo mizizi waliopanda, ng'oa hiyo mizizi waliopanda, tunang'oa mizizi kwa jina la Yesu, tunang'oa mizizi kwa upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki unang'oa mizizi, kila mzizi ambao adui amepanda ndani yetu katika jina la Yesu. Mizizi ya kukataliwa kwa damu ya Yesu tunang'oa hiyo mizizi, tunang'oa hiyo mizizi, tunang'oa mizizi ya kukataliwa, tunang'oa mizizi ya kukosa kibali katika jina la Yesu. Kibali cha biashara kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunapeleka upepo wa mashariki, tunang'oa hiyo mizizi inayozuia ongezeko, inayozuia kukosa kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Peleka upepo wa mashariki, wapige wanaozuia ongezeko, wapige wanaozuia ongezeko, wapige wanaozuia ongezeko, ng'oa mizizi yao, teketeza, kausha katika jina la Yesu. Tunakausha kwa damu ya Yesu, tunakausha katika jina la Yesu. Popote mliposhikilia, mmeshika fahamu zetu, tunapeleka upepo kwenye fahamu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunapeleka upepo wa mashariki juu ya vichwa vyetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mlioshikilia fahamu zetu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Wale walioshikilia nyota zetu katika jina la Yesu, nyota za biashara tunaita hizo nyota sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunakata hiyo mizizi iliyoota ndani yetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaotembea na nyota zetu za biashara, walioiba nyota zetu, tunazirejesha kwa upepo wa mashariki katika jina la Yesu. Wapige hao wanaotumia nyota yako kwenye biashara, wapige hao wanaotumia nyota yako kwenye uchumi wako katika jina la Yesu. Wapige walioko mashariki, pige walioko magharibi, pige walioko kaskazini, pige walioko kusini, walioko nyumbani kwenu katika jina la Yesu. Wanaotembea na nyota zetu kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Hatufanikiwi kwa sababu nyota zetu zinatumika sehemu na mfanyabiashara fulani. Kwa jina la Yesu Kristo tunapeleka upepo wa mashariki, tunapeleka upepo wa mashariki, tunakata hiyo mizizi, tunakata hiyo mizizi, tunakausha katika jina la Yesu, tunakausha kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Falme zote za giza zinazotumia nyota zetu kwa kujua na kutokujua, katika jina la Yesu tunawateketeza.
Kwa upepo wa mashariki katika jina la Yesu. Tunapeleka upepo wa mashariki, wateketeze wote, waachie nyota zetu, waachie fahamu zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kung'oa hiyo mizizi, endelea kung'oa hiyo mizizi. Kausha kabisa kwenye maisha yako, kausha katika jina la Yesu. Pita kila mahali, pita kila mahali, kausha hiyo mizizi ya adui, kausha hizo hasara katika jina la Yesu. Kausha kukosa kibali kwa damu ya Yesu Kristo. Kausha mauti kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine wamenenewa, kila wanapofanya biashara, biashara zao haziongezeki, zinakufa, zinakufa. Wakilima zinakufa, wakifuga vinakufa. Hakuna ongezeko, hakuna ongezeko katika jina la Yesu. Kata hiyo mizizi ya mauti, kata hiyo mizizi ya mauti kwenye biashara yako, kwenye uchumi, kwenye fedha, kwa damu ya Yesu Kristo. Kata kata hiyo mizizi, peleka upepo wa mashariki, peleka upepo wa mashariki. Wote waliotamka mauti, wote waliotamka mauti kwenye mikono yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunapeleka upepo wa mashariki, tunawateketeza wote waliotamka mauti, waliokusudia mauti kwenye biashara zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanazuia ongezeko kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine wamesimama wanasubiri tu kitu kikue ili wakimeze, hakuna ongezeko. Ukijaribu hiki ukipata faida, wanameza ile faida. Ukipanda wenyewe wanavuna. Sisi tunakuwa kama tunawasaidia wao, tunatumika kuwasaidia wao. Sisi hatufaidi, wao ndo wanafaidi, wanavuna kile tulichopanda kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wote wanaokula kupitia sisi katika jina la Yesu wanakula matunda yetu, wanakula matunda yetu kwa siri ndani yetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaita upepo wa mashariki, tunaita upepo wa mashariki upite, upite, wateketeze, wateketeze katika jina la Yesu. Upepo wa mashariki upite ndani yetu, upepo wa mashariki upite ndani yetu, uteketeze mizizi yote, ukaushe kwa jina la Yesu. Ufalme wote wa giza unaofidi chochote kutoka kwetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unaozuia ongezeko la huduma kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu tunawateketeza wote, tunapeleka upepo wa mashariki, tunawaponda, tunawakausha kwa jina la Yesu. Tunakausha mipango yao, tunakausha njia zao, tunakausha channel zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila connection zao kwa damu ya Yesu Kristo tunapeleka upepo wa mashariki, tunawateketeza kwa moto, tunawateketeza kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuwateketeza, endelea kuomba. Kila anayekusudia mabaya juu yako, kila aliyepanda mizizi ya ubaya kwenye maisha yako, aidha ni kifedha, kiuchumi, kibiashara, ili usiongezeke, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, wateketeze wote, wateketeze wote, teketeza wote katika jina la Yesu. Usimbakishe hata mmoja, usimbakishe hata mmoja. Endelea kuwateketeza, kausha mizizi yao, kausha mizizi yao katika jina la Yesu. Kila njia wanazotumia athiri maisha yetu katika jina la Yesu tunafunga na hiyo njia, tunafunga na hiyo milango kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunga na hiyo milango, tunafunga milango yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wengine wanaota ndoto, wakishaota tu hiyo ndoto vitu vinaharibika, uchumi unaharibika, fedha zinapotea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mizizi ya ndoto, zile ndoto mbaya unazoota, unaota umepoteza hela, unaota umeibiwa hela, unaota umefukia hela, unaota unapewa hela zilizoharibika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila mzizi wa aina hiyo leo tunauteketeza kwa moto, tunauteketeza kwa moto, kwa upepo wa mashariki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila Ufalme wa giza unaoshambulia maisha yetu kwa njia ya ndoto, ndoto za kuota fedha, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunateketeza hiyo mizizi, tunateketeza hiyo mizizi, tunateketeza na ufalme wa giza unaoiba uchumi wetu, unaoiba uchumi wetu kupitia ndoto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeyote anayeibiwa kwa kutumia ndoto, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana kamkomboe siku ya leo. Kata hiyo mizizi, kata hiyo mizizi, kata hizo connection zao, kata hizo channel, kausha katika jina la Yesu, kausha kwa damu ya Yesu, kausha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanaota wanakula vyakula, baada ya kuota tu wanakula vyakula, wanaingizwa kwenye maagano, wanaingizwa kwenye maagano, uchumi unabadilika, fedha zinaharibika katika jina la Yesu. Akifanya biashara ikui, ni baada tu ya ndoto, baada ya kuota ndoto fulani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila ndoto za ufalme wa giza zinazokujia kwa njia ya kulishwa vyakula, unaingia maagano na ufalme wa giza, ukalishwa nyama, ukanyweshwa na damu za watu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hayo maagano yakafunga uchumi kwa damu ya Yesu Kristo, yakaiba kwenye ulimwengu wa roho. Ninakukomboa leo katika jina la Yesu. Kata kata, kata kata hiyo mizizi, kata hizo connection za ufalme wa giza zinazotesa maisha yako kwa kupitia ndoto, kwa kupitia vyakula unavyokula, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pepo wa mashariki unapita ndani yako, pepo wa mashariki unapita ndani yako, unakausha kila agano, unakausha kila agano katika jina la Yesu, uliloingia kwa siri, uliloingizwa kwa siri kupitia vyakula ulivyokula kwenye ndoto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umekuwa mtu wa hasara kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunakata hiyo mizizi, tunakausha hiyo mizizi, tunakausha kwa jina la Yesu Kristo, tunakausha kwa damu ya Yesu Kristo, tunakausha katika jina la Yesu. Upepo wa mashariki unapita ndani yako, unakausha, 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 unakausha hivyo vyakula, unakausha hizo damu, unakausha hilo agano katika jina la Yesu lilofunga uchumi wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pepo wa mashariki unapita, pepo wa mashariki unapita. Jitenge na wa ufalme katika jina la Yesu, jitenge na wa ufalme wa giza, jitenge na wa ufalme wa giza, ng'oa mizizi yao, kata kata, kausha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kausha kwa moto ulioambatana na upepo wa mashariki. Amuru upepo wa mashariki ukaushe katika jina la Yesu. Endelea kukausha, endelea kukausha katika jina la Yesu, endelea kukausha katika jina la Yesu. Kausha kwa damu ya Yesu.
Endelea kukausha, endelea kukausha hiyo mizizi, endelea kukausha hiyo mizizi, endelea kukausha hiyo mizizi na vichipukizi vyake. Peleka upepo wa mashariki, peleka upepo wa mashariki, peleka upepo wa mashariki. Huo upepo ukipiga hiyo miti, ukipiga hayo mapando yanakauka, ukipiga hayo mapando yanakauka. Endelea kupeleka upepo wa mashariki, endelea kupeleka upepo wa mashariki, endelea kupeleka kwenye hao waliokaa kwenye biashara zako, kwenye hao waliokaa kwenye mapato yako, kwenye hayo mapepo, kwenye hayo majini, kwenye hivyo vyanzo vya uovu, kwenye hao wakuu wa uovu ambao wanahangaika na biashara yako, wanahangaika na mapato yako ili yasiongezeke, ili yasikue. Peleka upepo wa mashariki. Peleka upepo wa mashariki, peleka upepo wa mashariki, peleka huo upepo, peleka upepo wenye nguvu, peleka huo upepo wenye nguvu ambao ukifika kama ilivyoandika kwenye neno kwenye Ezekieli 17 hapo mstari wa 9 wa 10, ule upepo ukapiga ukakausha mizizi, ukapiga ukakausha vichipukizi. Peleka moto ukapige vichipukizi vyote ambavyo vimeota, vichipukizi vya uovu vilivyoota kwenye biashara yako. Peleka huo upepo wa mashariki ukakaushe, ukavikaushe hivyo vichipukizi, ukakaushe hiyo mizizi, hata kama imesambaa kila mahali, nguvu ya upepo wa mashariki itakausha hiyo mizizi. Endelea kupeleka huo upepo wa mashariki kwa imani, endelea kupeleka upepo wa mashariki kwa imani, endelea kupeleka upepo wa mashariki kwa imani, endelea kupeleka upepo wa mashariki kwa imani.
Endelea, peleka, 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 peleka upepo huo, peleka upepo, peleka huo upepo wa mashariki. Huo ni upepo, huo inaitwa ni pumzi ya Bwana, inaitwa pumzi ya Bwana, pumzi yenye nguvu, pumzi yenye moto, pumzi yenye uweza, pumzi inayopiga, pumzi inayopasua, pumzi inayokausha. Upepo wa mashariki, peleka kwenye hiyo mizizi, peleka kwenye hiyo mizizi, peleka kwenye hiyo mizizi, peleka kwenye mizizi iliyosambaa kwenye biashara yako. Imeota pale, imeweka na machipukizi ili mambo yako yasiote. Imesambaa, imefungafunga, imesongasonga biashara yako, imesongasonga afya yako, imesongasonga kazi yako. Peleka huo upepo wa mashariki, uende ukakatekate hiyo mizizi, ukakaushe kabisa hiyo mizizi, uende ukapige hiyo mizizi, ukapige kila chanzo cha uovu kinachopambana na biashara yako, kinachopambana na kazi yako, kinachopambana na ule ufugaji unaofanya, kinachopambana na kila kazi yako unayofanya kukuingizia kipato. Endelea kupeleka upepo wa mashariki.
Endelea kupeleka upepo wa mashariki katika jina la Yesu. Peleka upepo wa mashariki, ng'oa hiyo mizizi kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kung'oa mizizi, endelea kung'oa mizizi, kausha kabisa, kausha. Upepo wa mashariki una moto, upepo wa mashariki una nguvu, upepo wa mashariki una joto la kukausha, kuharibu, kuteketeza kabisa. Ng'oa hivyo visiki vyake katika jina la Yesu. Kausha hivyo vijiti vyote, kausha kwa damu ya Yesu Kristo, kausha kwa huo moto, teketeza falme zote za giza, teketeza kwa jina la Yesu. Kila mizizi walioweka kwenye maisha yako, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye ndoa, endelea kukausha, kausha hiyo mizizi, kausha Yesu Kristo, ng'oa mbali ng'oa kwa Kristo, ng'oa hiyo mizizi sibda ao katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kila mizizi iliyopo kwa siri ndani yako, kwa damu ya Yesu Kristo, peleka upepo wa mashariki, ng'oa hiyo mizizi katika jina la Yesu. Tunaendelea kung'oa mizizi, kila mzizi ulioingia ndani yako kwa njia ya zawadi, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa umepewa zawadi, baada ya kupewa tu zawadi wakapata njia ya kuweka mizizi ndani ya uchumi wako, ndani ya fedha, ndani ya biashara, katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza uliopata uhalali ndani yako kwa kupitia zawadi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, baada ya kupokea tu hiyo zawadi, maisha yako yakabadilika, uchumi ukabadilika, fedha zikaanza kupotea katika jina la Yesu, ukaanza kuyumba, ukaanza kushuka kwa damu ya Yesu Kristo. Kata hiyo mizizi iliyoambatana na zawadi uliopewa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Umeota unapokea zawadi, umepewa zawadi kabisa kwa uhalisia kwa jina la Yesu, na baada tu ya hiyo zawadi mambo yako yakaanza kuharibika, mambo yako yakaanza kuharibika. Hiyo ni mizizi adui amepanda ndani yako, amepita kupitia zawadi katika jina la Yesu Kristo. Teketeza hiyo mizizi, ng'oa hiyo mizizi iliyoambatana na zawadi katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza uliopata uhalali ndani yako kwa kupitia zawadi katika jina la Yesu Kristo, tunang'oa hiyo mizizi, hayo madhara aliyopanda ndani yako kupitia hiyo zawadi, ng'oa katika jina la Yesu. Kausha hiyo mizizi na madhara yake, kausha kwenye ulimwengu wa roho, kausha kabisa katika jina la Yesu. Endelea kukausha, piga huo ufalme wa giza uliokujia kwa njia ya zawadi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili kuteka uchumi wako, ili kuharibu vitu vyako katika jina la Yesu. Chochote ambacho adui amekikusudia ndani yako kupitia hizo zawadi kwenye ulimwengu wa roho, aidha unajua hujui, teketeza kwa jina la Yesu. Ng'oa hiyo mizizi, ng'oa hiyo mizizi, kausha kwa moto, kausha kwa upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki una nguvu, tumia hizo nguvu, tumia hizo nguvu, tuma hizo nguvu, tuma hizo nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulipewa zawadi ukiwa mdogo, ulipewa ukiwa mkubwa, baada ya hapo tu madhara yakatokea. Kwa jina la Yesu Kristo tunatuma upepo wenye nguvu, tunatuma upepo wenye nguvu ukang'oe yale madhara yaliyoingia ndani yako, ndani ya nafsi yako, ndani ya huduma yako, ndani ya uchumi wako, ndani ya ndoa yako, katika jina la Yesu tunang'oa hayo madhara, tunang'oa hiyo mizizi, tunang'oa hiyo mizizi, tunateketeza kwa moto, tunateketeza kwa moto katika jina la Yesu, katika Jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuteketeza, endelea kuteketeza. Tafakari kwenye maisha yako, tafakari kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa maisha yako. Hebu angalia pale ambapo adui amepanda mizizi ndani ya maisha yako, afu mwambie Mungu siku ya leo asikupite, ang'oe hiyo mizizi, ang'oe hiyo mizizi. Pita kwenye uchumi wako, pita kwenye afya yako, pita kwenye biashara yako, mwambie Bwana inatosha, ninaomba siku ya leo ukang'oe mizizi, ukang'oe mzizi huu, ng'oa na mzizi ule, katika jina la Yesu. Tumeteseka vya kutosha, leo ni siku ya mwisho. Bwana anaenda kung'oa kila mzizi. Ruhusu Bwana ng'oe kila mzizi kwa kutumia upepo wa mashariki. Amuru upepo wa mashariki upite, uteketeze mizizi yote inayotesa maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tukafunguliwe kwenye upande wa kiuchumi, kifedha na biashara zetu, ongezeko lionekane. Tunapolima tufaidi, tunapofanya biashara tuone faida katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote utakachokifanya kwa mikono yako ukaone ongezeko, ukaone ongezeko. Chochote kinachozuia ongezeko kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru upepo wa mashariki upite, upepo wa mashariki upite, upepo wa mashariki upite. Chochote cha kwako ambacho kimezikwa na adui, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunaviamuru sasa viteketezwe. Hiyo mizizi iliyoiba, chochote kilichoibiwa kwako kikazikwa, ikiwa ni uchumi, ikiwa ni fedha, ikiwa ni biashara, wakazika kwa kutamkia maneno yao, katika jina la Yesu tunakomboa chochote kilichozikwa, fedha zako zilizozikwa chini ya ardhi, zilizozikwa na mizimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichoibiwa, chochote kilichoibiwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunaamuru mashambulizi ya upepo wa mashariki, mashambulizi ya upepo wa mashariki, upite kila kona, upite kila kona. Chochote ulichoibiwa kikazuia ongezeko, ikiwa ni nguo zako, chochote kilichoibiwa kwenye ulimwengu wa roho, wameiba chochote kilichozuia ongezeko la fedha kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunang'oa hiyo mizizi, tunang'oa hiyo mizizi, tunang'oa hiyo mizizi, tunang'oa hiyo mizizi kwa jina la Yesu. Chochote kilichozikwa, chochote kilichozikwa, chochote walichotamka kwa maneno yao, kwa maneno yao wakazika uchumi wetu, kwa jina la Yesu. Ufalme wote wa giza uliozika uchumi wetu, uliozika fedha zetu, biashara zetu, kazuia ongezeko, kazuia ongezeko, kila mipaka walioweka kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaharibu hiyo mipaka, tunang'oa hiyo mipaka, tunateketeza hiyo mipaka kwenye ulimwengu wa roho, mipaka ya kumiliki fedha, mipaka ya kumiliki biashara, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo wa mashariki unapita mahali hapa, pepo wa mashariki unapita mahali hapa. Kuna watu watafunguliwa na upepo wa mashariki. Kuna watu wanakabidhiwa fedha zao zilizoibiwa kwa siri, kwa jina la Yesu. Pepo wa mashariki umebeba fedha zako, pepo wa mashariki umebeba fedha zako, kwa jina la Yesu. Pokea hizo fedha zilizoibiwa muda mrefu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea hizo fedha, pokea hiyo biashara kubwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo wa mashariki umekusanya vyote vilivyoibiwa kwa siri. Pepo wa mashariki umekusanya vyote vilivyoibiwa kwa siri ndani yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inaondoa mipaka, inaondoa mipaka waliotuwekea kwenye biashara, kwenye fedha, kwenye uchumi, katika jina la Yesu. Pepo wa mashariki unateketeza, unateketeza, unakausha hiyo mipaka, unakausha hiyo mipaka, unateketeza hiyo magano yaliyofanyika kwenye ulimwengu wa giza, yaliyofanyika kwa siri ndani yetu ili tusimiliki, katika jina la Yesu. Kila ufalme, kila ufalme wa giza, kila agano aliloingia ndani yetu, katika jina la Yesu, wakatuambatanisha kwenye maagano yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakausha hayo maagano, tunakausha hayo maagano, tunakausha hayo maagano, tunakausha hayo maagano, tunakausha hayo maagano katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote Walichochukua kwenye mikono yetu, na baada ya kuchukua tu mambo yetu yakaribika. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunawateketeza wote waliowahi kuchukua fedha kwenye mikono yetu, waliowahi kuchukua vyakula, waliowahi kuchukua chochote kutoka kwenye mashamba yetu. Baada ya hapo vitu vikaribika. Kwa jina la Yesu tunateketeza huo ufalme wote wa giza, tunateketeza hizo roho za uharibifu katika jina la Yesu. Endelea kuteketeza, endelea kuteketeza, endelea kuteketeza. Wakati mwingine unafuga tu, mtu anakuomba mfugo, kumbe anachukua nyota yako. Kwa jina la Yesu anachukua kibali chako. Leo Bwana avirejeshe katika jina la Yesu. Wateketeze wote waliowahi kuiba kwenye maisha yako, wateketeze wote, teketeza wote kwa upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki una nguvu, wateketeze kwa hizo nguvu za upepo wa mashariki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wateketeze wote, wateketeze wote, wateketeze wote walioko nyumbani kwako kwa jina la Yesu, walioko mbali, walioko karibu, kwa jina la Yesu. Tuma upepo wa mashariki upite kila kona, wateketeze. Teketeza kwa jina la Yesu, teketeza kwa jina la Yesu. Washambulie, shambulia kwa jina la Yesu, washambulie katika jina la Yesu. Wapige kwa upepo, wapige kwa upepo wa mashariki, wapige kwa hilo joto, wapige kwa huo moto katika jina la Yesu. Wasambaratishe kwa damu ya Yesu Kristo, wasambaratishe kwa damu ya Yesu Kristo. Kausha mipango yao, kausha mipango yao, kausha kwa upepo wa mashariki, kausha kabisa, kausha kwa jina la Yesu, kausha kwa jina la Yesu, kausha hizo roho za hasara, kausha hayo magonjwa kwa jina la Yesu. Tunakausha magonjwa, tunakausha hasara, tunakausha kutapeliwa kwenye maisha yetu. Endelea kukausha, kausha mipango yao, kausha mipango yao kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kukausha, kausha kila mipango mibaya, kausha kila mitego walioweka kwenye uchumi, kwenye fedha, kwenye biashara zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba hivyo hivyo kwa jina la Yesu.
Endelea kukausha, endelea kukausha, endelea kukausha. Haijalishi kwamba nguvu zako ni kidogo, haijalishi kwamba huyo shetani na mawakala zake wamejipanda kiasi gani kwenye maisha yako, wamejipanda kiasi gani kwenye biashara yako, haijalishi mizizi yao imesambaa kiasi gani. Mungu amesema hawatafanikiwa, hawatafanikiwa. Hayo mapando hayatafanikiwa, hayo matunda yatakauka. Haijalishi wamejisambaza kiasi gani, haijalishi wamejiotesha kiasi gani, haijalishi wana machipukizi mengi kiasi gani. Huyo shetani na mawakala zake, Mungu amesema, je, hatafanikiwa? Hawezi kufanikiwa. Kiri kwa imani, kiri kwa imani kwamba hatafanikiwa. Mizizi yake haitasambaa tena, imekauka, imekauka, imepigwa. Hiyo mizizi iliyokuwa imeota, hayo mapando yaliyokuwa yameota kwenye biashara yangu, hayo mapando yaliyokuwa yameoteshwa kwenye afya yangu, yaliyokuwa yameoteshwa kwenye kazi yangu, leo kwa upepo wa mashariki yamekauka, yamepigwa, yamekauka. Kiri kwa imani, kila pando lililokuwa kwenye biashara yangu limekauka, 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 limepigwa, limekauka. Kila pando lililokuwa limeota kwenye kazi yangu limekauka, limepigwa, limekauka, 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 limekauka. Hiyo mizizi iliyokuwa imesambaa kwenye biashara, iliyokuwa imesambaa kwenye kazi yangu, iliyokuwa inasonga songa mambo yangu ili yasikue wala yasiongezeke, leo kwa upepo wa mashariki imekaushwa, imekaushwa, imekaushwa. Kiri kwa imani kwamba imekaushwa, kiri kwa imani kwamba imekaushwa. Maana Bwana alisema haijalishi hata kama nguvu yao ni kidogo, yeye anazo nguvu nyingi, na leo anatumia nguvu ya upepo, upepo wa mashariki kukausha hiyo mizizi. Kiri kwa imani kwamba hiyo mizizi imekaushwa, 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 na ndivyo ilivyo, imekauka, imekaushwa. Popote iliyokuwa imesambaa hiyo mizizi leo imekaushwa kwa upepo wa mashariki, imekaushwa. Hayo matunda yamekaushwa, hayo matunda pori yaliyokuwa yanakaa ili matunda yako yasionekane, ili matunda yako yasizaliwe, ili matunda yako yasiuzike, Leo hayo matunda yamekaushwa, yamekaushwa kwa upepo wa mashariki, yamekaushwa. Kiri kwa imani kwamba yamekaushwa, yamekaushwa, yamekaushwa. Sasa biashara yangu itaonekana, sasa matunda yangu yataonekana, kazi za mikono yangu zitaonekana. Kwa nini? Vilivyokuwa vinasonga songa kazi yangu vimekaushwa. Ile mizizi, yale mapando ya mwovu shetani yamekauka, yamekaushwa kwa upepo wa mashariki. Bwana amenifanikisha, Bwana amenifanikisha, nitafanikiwa sasa, nitafanikiwa sasa. Hakuna kitakachonizuia, hakuna kitakachonisonga songa, maana ile mizizi iliyokuwa inanisonga songa imekaushwa kwa upepo wa mashariki, imekaushwa kwa upepo wa mashariki. Kiri kwa imani, kiri kwa imani. Endelea kukiri kwa imani kwamba imekaushwa. Mungu amesema haitafanikiwa, na ndivyo kilichotokea leo. Imeshindwa, imeshindwa. Hiyo mizizi imeshindwa. Hiyo mizizi kazi yake imeshindwa. Kazi iliyokuwa imetumwa kufanya kwenye biashara yako leo imeshindwa. Hayo matunda yaliyokuwa yamezaliwa baada ya hayo mapando kuota kwenye maisha yako yameshindwa. Hayo matunda yamekaushwa. Hakuna kazi ambayo inaendelea ibilisi kwenye biashara. Endelea kukiri kwa imani. Upepo wa mashariki umefanya kazi kubwa sana jioni ya leo kukausha hayo matunda, kukausha hiyo mizizi na kuhakikisha mwana wa Mungu mambo yako yanaanza kuota. Maana kukiwa na mizizi imesonga songa hata mambo hayaoti. Hakuna mti mwingine utaota, inasongwa songwa, lakini kuanzia leo mambo yako yataota, biashara yako itaota, kazi yako itaota, hiyo mifugo ambayo unapanda itaota, kila utakachokifanya kitaota, na chenyewe sasa kitaanza kutoa mizizi, mizizi ya kimungu, mizizi yenye baraka, mizizi ya mafanikio ambayo itaenda kwenye vyanzo vya maji, ambayo itasababisha ule mti wako mambo yako yakue, yaongezeke na yazae kwa wingi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Leo mizizi ya ibilisi imekauka, matunda ya ibilisi na mawakala yake yamekauka. Yamekauka wapi? Kwenye biashara yako yamekauka, kwenye kazi yamekauka, kwenye mifugo yamekauka, kwenye afya yako yamekauka. Hiyo mizizi imekauka. Kiri kwa imani kwamba imekauka, imekauka, imekaushwa, imekaushwa, imekaushwa na upepo wa mashariki umekausha, umekausha, umekausha. Sasa nitaota, sasa nitaota, sasa nitaota, sasa mambo yangu yataota, biashara yangu itaota, afya yangu nitaota, nitastawi, nitakuwa, nitamea, nitazaa sana, matunda mengi, matunda 12 kila mwezi tunda lake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Sema nitaota. Sema sasa nitaota. Sasa nitaota. Sasa biashara yangu itaota. Sasa afya yangu itaota. Kazi yangu itaota. Kilimo, mashamba yangu yataota. Kwa sababu vilivyokuwa vinazuia tusiote, ile mizizi iliyokuwa imetusonga songa imefanya nini? Imefanya nini? Imefanya nini? Yale matunda yaliyokuwa yameota yanazuia matunda yako yasionekane, yamefanya nini? Yamefanya nini? Sasa utatoa matunda utoi. Utatoa matunda utoi. Utaenea mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, hauenei. Tutaenea, maana mizizi iliyokuwa inatusonga songa tusienee imekaushwa na upepo wa mashariki katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako sasa nitafanikiwa. Sasa biashara yangu itafanikiwa. Sasa kazi yangu itafanikiwa. Sasa huduma yangu itafanikiwa. Nitafanikiwa. Haijalishi nina nguvu kidogo, lakini nina Yesu mwenye nguvu nyingi na uweza mwingi. Kwa pumzi yake amekausha mizizi ya ibilisi na mawakala zake. Kwa nguvu ya pumzi yake amekausha matunda ya ibilisi na mawakala yake. Sasa nitazaa, nitazaa sana, nitafanikiwa sana, nitasambaa sana, nitakuwa sana, nitaongezeka sana, nitajaa sana, kwa amani sana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mshangilia Yesu aliyewakausha hao Na kutupatia nafasi ya kukua na kukua na kumea na kuongezeka katika jina lake lenye nguvu, kwa pumzi yake, kwa ile pumzi ya Bwana inayoitwa upepo wa mashariki. Shangilia upepo wa mashariki ulio pumzi ya Bwana. Haleluya.
Pe Bwana makofi mengi ya ushindi. Pe Bwana Yesu makofi mengi ya ushindi. Piga makofi mengi. Sijasikia vigelegele vya watu walioshinda. Papa, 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 katika jina la Yesu Kristo ninaomba kwa ajili ya jambo hilo. Ninaomba kwa ajili ya ndani na nje ya nchi, ndani na nje ya nchi, ndani na nje ya mipaka, ndani na nje ya mipaka. Mungu asababishe hilo jambo kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mme wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya kila mtu unayemwombea sasa. Yule mtu unayemwombea sasa, Mungu asababishe jambo hilo. Kibali, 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 kibali. Yes, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pe Bwana makofi mengi. Jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu. Funika kila ongezeko linalokuja, kila ongezeko, kila ongezeko, kila ongezeko linalokuja, kila ongezeko kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, funika kwa damu ya Yesu Kristo, kinyume na visasi, kinyume na visasi na roho zote za visasi. Funika kazini kwako, funika kwenye biashara yako. Na mimi ninakuombea wewe unayetusikiliza popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, tunakuombea, tunakuombea popote wewe unayesikiliza, wewe unayesikiliza kupitia radio, unasikiliza kupitia mtandao ya kijamii, unatusikiliza kwa njia yoyote ile, popote pale ulipo, tunaomba hii neema ikukalie, hii neema ikushukie, hizi nguvu zishuke juu yako popote ulipo. Uko dukani kwako, tunalibariki hilo duka, ninabariki duka lako, nabariki ofisi yako. Wewe unayetusikiliza popote ulipo, unatusikiliza popote ulipo, unafuatilia huduma hii, unafuatilia maombi haya, ninaachilia upepo wa mashariki ofisini kwako, naachilia upepo wa mashariki kwenye biashara yako, naachilia upepo wa mashariki kwenye kampuni yako, kwenye taasisi yako, kwenye nyumba yako, mahali popote ulipo, naachilia upepo wa mashariki uvume, uvume sawa sawa na neno la Bwana, sawa sawa na Ezekieli 17, sawa sawa na Ezekieli 17 ule mstari wa 9 na wa 10, ukapige, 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 ukapige kwenye nyumba yako, ukapige ofisini kwako, ukapige, ukapige, ukapige yale mapando yote yakapigwe yakakauke, mapando yaliyoko ofisini kwako, kwenye biashara yako, hayo mapando yote yapigwe, hayo mapando yote yapigwe, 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 yaharibiwe, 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 yaharibiwe kwa damu ya Yesu Kristo, yaharibiwe hayo mapando, hayo mapando kwenye ofisi yako, pando lote liko kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwenye kampuni yako, liko nyumbani kwako, liko njiani, kwenye gari yako, yale mapando waliopanda kwenye gari, wakapanda kwenye gari yako ili kukuhujumu kifedha, kuhujumu kiuchumi, yale majini yanayofuatilia taarifa zako za kibiashara, yale majini yanayofuatilia, yale majini, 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 majini yanayofuatilia taarifa zako za kibiashara ili kuziharibu. Hayo majini naona yanashika moto, naona kuna majini yanawaka, kuna majini yanawaka, yanawaka kwenye eneo la biashara yako, kuna majini yanawaka, kuna majini yanawaka, yanafuatilia, yanafuatilia fedha zako, yanafuatilia biashara yako. Hayo majini yanashika moto. Yule mtu, kuna mtu amepeleka jina lako, jina lako limepelekwa kwa waganga, huko lilikopelekwa kuna moto unawaka, moto unawaka huko kwenye hizo madhabahu za kichawi, hizo madhabahu zinawaka moto. Pepo wa mashariki unapiga, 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 unapiga. Huu pepo wa mashariki unapiga, huu pepo wa mashariki unapiga, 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 unapiga kwa jina la Yesu Kristo. Unapiga, unangoa, unapiga, unakausha, unapiga, unangoa, unapiga, unakausha, unapiga, unangoa kwenye biashara, unapiga, unakauka. Hirizi zilizotumwa, hayo majini yaliyotumwa, yametumwa kwenye huduma yako, yametumwa kwenye kipawa chako ili kuja kuzuia ongezeko la kifedha, ongezeko la kiuchumi, ongezeko la kimasoko, ongezeko la masoko, ongezeko la mauzo. Wametumwa kuzuia ongezeko, wametumwa kuzuia, wametumwa na mapepo, wametumwa na shetani, wametumwa na ibilisi, wametumwa, wametumwa, wametumwa kutoka kwenye visiwa, wametumwa kutoka katikati ya visiwa, katikati ya bahari, wametumwa kutoka katikati ya anga, kutoka huko angani wametumwa, wametumwa kutoka jangwani, wametumwa kutoka kwenye lile jangwa kubwa waje kuleta uharibifu. Riaka papa papa, wametumwa kutoka kwenye ziwa, wametolewa kwenye lile ziwa la bonde la ufa, Wametolewa kwenye lile ziwa, wametolewa kwenye kile kisima. Moto unapita huko kote, kunapiga upepo wa mashariki, unapiga, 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 unakausha, unang'oa, unapiga hayo mapando, unapiga, unakausha, unang'oa, unapiga, unakausha, unang'oa, unapiga, unakausha, unang'oa, unang'oa. Tazama vinavyong'oka, vinang'oka, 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 vinang'oka. Haijalishi walipanda usiku wa manane, walipanda usiku wa manane, yako mambo yalipandwa usiku wa manane, leo yanapigwa, yanapigwa na upepo wa mashariki na kung'olewa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Pe Bwana Yesu makofi mengi. Pe Bwana Yesu makofi mengi. Yes. Weka tena mkono wako katikati ya kichwa. Sante Mungu. Unang'oa, unang'oa. Yes. Amuru upepo wa mashariki upite hapo. Upitie hapo kuteremka kwenye mwili wako. Upite hapo ili kung'oa, ili ung'oe chochote walichopanda, chochote kilichopandwa ili kuharibu uchumi wako, kuharibu biashara yako, kuharibu fedha, ukapandwa kwenye akili. Kuna pando liliwekwa kwenye akili ili kuvuruga uchumi wako. Kuna pando, kuna pando, kuna pando. Linang'oka, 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 linang'oka. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Pe Bwana makofi mengi. Jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu popote ulipo, uko mahali hapa, uko nyumbani, uko kazini, uko barabarani, uko kwenye chombo cha usafiri. Jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa moto wa Roho Mtakatifu. Uko ofisini kwako, achilia moto wa Roho Mtakatifu ofisini kwako. Uko popote ulipo, uko nyumbani, uko jikoni, uko sebuleni, popote ulipo, achilia moto wa Roho Mtakatifu kuzunguke na uzunguke yaliyo yako katika usalama wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Kama kuna mtu ana sadaka kukamata maombi yake ya leo, anaruhusiwa kuja kuleta hapa. Haleluya.
Na kesho ibada yetu ya kesho ni ibada nzuri sana. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya ibada yetu ya kesho Alhamisi. Ni Alhamisi kuu, ibada ni saa 11 jioni, na itakuwa ni ibada ya ukombozi wa nyayo za miguu yako. Haleluya. Ni ibada ya ukombozi wa nyayo, ukombozi wa hatua, ukombozi wa hatua zako, nyayo zako. Kwa hiyo tutakuwa na ibada ya ajabu sana mahali hapa. Tutakuwa na maji kuosha miguu, kutakasa miguu, kuondoa nuksi zote, ili ile mamlaka ya ukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui iweze kufanya kazi. Haleluya. Yes, kwa kweli ni ibada nzuri sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo ibada ya kesho. Na mimi ninakualika popote ulipo, usikose ibada hiyo ya kesho saa 11 mahali hapa. Na kama huwezi kufika kutokana na umbali au sababu nyingine yoyote, tutakuwa live, fungua radio online kwenye YouTube pia, Keys of Christ channel, tutakuwa hewani. Kwa hiyo usikose ibada hiyo. Ukiwa nyumbani kwako unaweza ukaifuatilia, ukiwa kazini unaweza ukaifuatilia pia, ukiwa ofisini, ukiwa kwenye biashara, ukiwa dukani kwako, ukiwa mahali popote, safarini pia unaweza ukaipata hiyo ibada moja kwa moja. Na connection ni imani. Ukiwa na imani, basi matokeo yale yale utakayoyapata wakiwa mahali hapa ambayo ni makubwa sana, na wewe utaweza kuyapata popote utakapokuwa. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha una taarifu ndugu na jamaa na rafiki aweze kufika mahali hapa au aweze kujiunganisha huko huko aliko kwa njia ya Fungua Radio na YouTube channel. Haleluya. Umeelewa? Amen. Asanteni sana.